Bwana Yesu asifiwe.
Good clap for Jesus.
Amen.
Mimi nilikuja Jumamosi ya wiki iliyopita, ndio ilikuwa mara ya kwanza kufika hapa.
Aha.
Naitwa Mariam Robert, natokea Kahama.
Ndio.
Lakini uliponiona tu babu kaniambia na tatizo langu fulani. Ukaniambia nije Jumamosi ya jana kuja kufanya maombi ya deliverance.
Ndio.
Nimekuja hapa jana umenifanyia maombi, lakini cha ajabu na ugonjwa wangu watoka utotoni umenisumbua miaka mingi.
Una ugonjwa?
Ugonjwa unanisumbua toka na miaka 16.
Ndio.
Lakini nimekuja kwa shida nyingine, lakini jana uliponifanyia maombi nashangaa ule ugonjwa nienda nyumbani sijaona tena, maana nilikuwa napata choo kigumu mpaka navuja damu nyingi sana.
Kwa hiyo imekaa mpaka ikawa ni ugonjwa wako.
Sijajua maana toka utotoni nishakutengenezwa,
Si alisema ni ugonjwa wake? Hebu sema mimi sio wa mateso.
Say, I'm not of torment.
Piga Yesu makofi mazuri.
Nishakutibiwa dawa na dawa, lakini sija kupona. Sasa kama na mwaka mzima choo changu nikitaka kujisaidia mpaka nivuje damu nyingi sana.
Leo ndio mwisho.
Lakini nashangaa jana umenifanyia maombi, nifika nyumbani sijasikia maumivu ya damu haikuvuja tena. Namshukuru sana Mungu, naomba aendelee kuwafanyia wepesi na wengine pia wenye matatizo kama ya kwangu. Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Wow. Njoo. Hakuja hapa alikuwa na utulivu. Maana ananiambia maneno magumu. Unasemaje jana? Yaani amekuja, hebu sema shetani apigwe.
Say, let the devil be beaten.
Sema adui apigwe.
Let the enemy be beaten.
Adui apigwe. Baba anabariki mwanamke huyu akawe baraka kwa watu wengine na akawe baraka katika kizazi chake katika jina la Yesu.
Father, I bless this woman. Let her be a blessing unto other people. Let her be a blessing unto in the name of Jesus.
Abarikiwe, apokee ndoa na maisha mazuri in Jesus name.
Let her be blessed and receive marriage and good life.
God bless you.
Mungu akubariki.
Mungu akubariki sana.
God bless you.
Hawatakupata tena.
They won't touch me.
Sunday.